Ngoja wachukue taarifa wewe.
Saa hii Semechi Ben ni namba 17 kwa watu wenye walikufa. Tunasema serikali ikusaidie, kama iweke pamu kwa hiyo barabara, watu wetu watakuwa wazima. Tujue ni nini imeingia hapa kwa barabara. Tunaomba wa pastors wetu wote, makanisa yote, tuende hapa kwa barabara, tuseme Mungu kama tulikosa akusamehe. Ni watoto wetu hiyo kifo ifanye nini? Isimame.
Mahali hapo mahali accident imetendeka imekuwa na historia mbaya sana, kwa maana nakumbuka 1960s kulikuwa na ajali ya wasichana wa Lugulu Girls High School ambao walikuwa wanaenda nasikia Kakamega kwaya in 1960s. Hapo mahali hata nimekuja kuhudhuria hapo, Webuye Escort ilipita tu hapo na ikaanguka kwa boma hata la mjomba wangu huku. Sasa kitu tunaomba serikali wafanye teknolojia ya juu sana kuponya mahali pale, kwa maana accident zinafanyikana hapo, inawezekana kunakuwa na mkozi mkali.
Tuli request Kenya, tukawaeleza watu weje wakuje watuwekee hapa bump, waweke signs za kuonyesha hapa mahali pana watoto wana cross, kuna hapa watu wanavukia mahali hapa. Lakini nimeshangaa na Kenya, yani kazi yao kubwa ni nini? Iwapo base commander ali recommend akaandika barua ya kuonyesha kwamba wanatakana waweke hapa bump, kazi yao ni nini? Ama wakifanya hivyo, sisi tutafika mahali tutaweka bumps vile tunajua. Na tukiweka hizo bumps, tutaweka bump yenye gari haitapita.
Na mimi nataka kuambia wasimamizi wa hii barabara ya Kenya kwamba sisi na vijana na bodaboda tumeamua kwamba hii barabara tutaifunga, waweke pumps ama sisi wenyewe tuweke pumps ile yenye haitapita. Cha pili, tumesema ya kwamba hizi transit sipitie barabara ya Malava Webuye. Kama zitapita pande hii, sisi tutastopisha, kwa sababu hii barabara imeua watu wetu wengi sana na tumekasirika sana na hatutaki kukubali tena kupoteza watu wetu.
Mungu alitoka hapa jioni na akanielezea ya kwamba nitafutie pikipiki niende. Nikang'ang'ana ya kutafuta pikipiki sikuipata. Na baba yangu akasema ya kwamba wacha niende, pikipiki itanipatia mbele. Baba yangu alikuwa wa msaada kubwa kwangu. Baba yangu tulikuwa tumemtegemea yeye, sina baba mwingine.
Sasa hata tulikuwa tumemweka mbele, ndiye anasimamia hii family. Sasa ni piko kubwa sana kwa sisi. Na jana hata mimi nilimwambia juzi accident imekuwa mingi kwa hiyo barabara Simala bandu. Hata nikamwambia hapo, hata mimi roho yangu imekataa kwa sababu ile accident ilifanyika huko, nilikuwa hapo that day. Nikaona watu wengi wamekufa. Nikamuuliza swali la olale kwanza tuongee kidogo mambo ya kupata matitle deed. Akasema hapana, mimi bibi yangu ni mgonjwa, mimi naelekea huko leo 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 leo. Nikasema na sasa naye ameenda sana, lakini tutaonana. Akasema tutaonana siku ya kutoa. Na hayo tu, na tumepoteza kwa familia, tumepoteza mtu mwenye ako na usaidizi mwingi kwa sisi.
Jana ndio nilisikia tu ya kwamba mtoto wetu ameanguka njiani, amepata accident, ajali. Hakika ni huzuni, lakini tunaomba msaada. Serikali tusaidie kwa ajili huyu ndio baba, ako kama baba ya na hakuna mwingine, tunategemea tu yeye. Kwa hivyo tunahitaji msaada.
Siku ya jana Ijumaa tulikuwa na matanga kwa jirani hapa nyuma, karibu mita 50 kutoka hapa. Huyu mwenzetu Alisimamia hiyo harambee kwa kuhesabu pesa ambayo ilikuwa inachangishwa. Akafanya hiyo shughuli akamaliza. Sasa baada ya hapo aliingia kwa nyumba, wakaanza kuhesabu pesa ambayo walikuwa wamechangisha, wakamaliza, wakapata idadi. Mwishowe alitaka aondoke, lakini akaambiwa usiende bila kula. Na kweli alikaa akapata chakula na wenzake na baadaye akaondoka. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anachangisha pesa ya mwenzao ambaye alikuwa vile vile ni marehemu. Yeye ndiye treasurer wa Kamusinga Alumni. Kwa hivyo alikuwa anachangisha pesa na walikuwa wanatarajia yeye atume hiyo pesa leo ili iende itumike kwa yale matanga. Kwa bahati mbaya hiyo pesa tunaambiwa iko kwa simu, na hiyo simu nayo kufika saa hizi tukipiga ni mteja, ilichukuliwa. Na yeye mwenyewe anafanya na Kakamega County.
Tumeshtuka sana. Tumeshangaa ni kwa nini Ben alikuwa anajaribu kusaidia marehemu na yeye pia anaenda kuwa marehemu. Kwa hivyo imetushangaza sana.
Sasa mzee amekuwa kwa matanga ya jirani wake, a very close neighbor, na ikawa kuna mheshimiwa amekuja akaongea na akapeana pesa kidogo kwa kawaida. So kwa hivyo mzee akawa anatoka matangani kuja kutafuta change ili waweze kugawana. Bahati mbaya mzee kuvuka barabara, gari likawa limekuja kwa mwendo wa kasi likamgonga na akafariki papo hapo. So ombi langu kwa serikali na wahuduma wa barabara wote, tutumie barabara kwa uangalifu na serikali tusaidie kutuwekea bumps hata kama ni zile ndogo ndogo, lakini at least magari yaje yakipunguza mwendo.
Leo hii mwendo wa saa 6 saa 7 gari imemgonga mkaaji wa Savannah hapa. Na hapa mahali huyu mzee si peke yake ndiye amekufia hapa mahali. Wakati huo kuna mwenzetu wa bodaboda alikufia hapa mahali, mwanafunzi akakufia hapa, ni watu kadhaa wamekufia mahali hapa.